Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari, habari za mchana ndugu watazamaji wa Tanzania, lakini habari za wiki hii ndugu zangu wa Simba Sports Club. Karibuni katika mkutano wetu, mkutano wa waandishi wa habari, mkutano mfupi tu wenye lengo la kuzungumzia ama kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu unaokuja dhidi ya Horoya Football Club. Mchezo wetu dhidi ya Horoya, mchezo wa tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, utakuwa ni siku ya Jumamosi saa 1 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na kikosi chetu kwa maana ya kikosi cha Simba kinaingia kambini hii leo pamoja na kuanza mazoezi hii leo majira ya saa 10 jioni kwa ajili ya kuanza rasmi maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Horoya. Kikosi kimerejea baada ya mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya Jumamosi pale Manungu na kupata ushindi wa magoli 3-0, ambapo sisi kama Simba pamoja na umuhimu wa mchezo ule ambao ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini tulikuwa tukitengeneza misuli yetu vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Horoya. Kwa baada ya mchezo ule kikosi kimerejea Dar es Salaam, na hii leo, jana Jumapili wakapumzika, na hii leo Jumatatu rasmi tunaingia kambini na tunaingia mazoezini kwa ajili ya kuanza kujiandaa na mchezo huo. Hali ya majeruhi kwa timu yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar haukutengeneza majeruhi yoyote, na kwa mantiki hiyo ni kwamba majeraha tuliyokuwa nao mpaka muda huu ni yule yule Augustine Okrah ambaye ataukosa mchezo dhidi ya Horoya. Augustine Okrah alivunjika kidole katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, kwa hiyo akapewa muda wa kukaa nje kujiuguza. Awali ilikadiriwa kuwa ni wiki 4, lakini wiki 4 zimeshakwisha, bado hajapona. Ameanza mazoezi mepesi, lakini bado hajaanza hata mazoezi ya kupiga mpira. Kwa hiyo bado ataendelea kukaa nje akiendelea kuuguza majeraha yake. Lakini vile vile mwingine mwenye hatihati ni Ismail Sawadogo ambaye naye aliumia nyonga, lakini amepata matibabu na hii leo atawasili kambini. Madaktari watamwangalia ili watoe status mpya kwamba aendelee kupumzika ama rasmi anaweza kuanza mazoezi na wenzie kuelekea mechi yetu dhidi ya Horoya. Taarifa njema alafu njema tena alafu njema tena ni taarifa ya urejeo wa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Deng ambaye aliumia katika mchezo wa kule Uganda, akaukosa mchezo wa marudiano wa Vipers hapa na amekosa mchezo wa Mtibwa Sugar juzi Jumamosi, lakini taarifa ni kwamba Kibu Dennis ameshapona, yuko fiti kwa 100%, na kwa mantiki hiyo ni kwamba anaanza mazoezi hii leo na wenzie kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Horoya. Ni taarifa ya kufurahisha kweli kweli, kwa sababu kila mmoja anafahamu ubora aliokuwa nao Kibu D, namna ambavyo ameimarika kwa siku za hivi karibuni. Lakini kumbuka tunakwenda kucheza na Horoya, watu fulani magiant hivi wagumu wagumu. Kwa hiyo anahitajika mtu kama Kibu Deng pale mbele kwa ajili ya kuwakimbiza, kuwasumbua na wengine waje wafunge kiulaini. Kwa hiyo Kibu Deng anarejea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wetu dhidi ya Horoya ni moja kati ya michezo muhimu sana Simba tunakwenda kucheza. Tulianza vibaya kampeni yetu ya group stage tukipoteza mechi zetu mbili za awali, lakini mechi mbili za nyuma tumefanya vizuri, tumeshinda mechi zote mbili nyumbani na ugenini, mpaka hivi sasa tuna alama 6. Mechi yetu dhidi ya Horoya ni mechi ya kutupeleka robo finali. Kwenye mpira kuna hesabu zetu zile za tuki waki, tukiwafunga wakifungwa tumefuzu ama tumesonga mbele. Lakini kwa sasa waki imekufa kifo cha kawaida, imebaki na tuki. Yaani ili Simba twende robo finali ni kinachohitajika ni sisi kushinda tu mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Horoya. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa nguvu, kwa maarifa, kwa juhudi, akili zetu zote jumlisha nguvu zetu zote, Tunakwenda kuziwekeza dakika 90 za Jumamosi ili tuweze kupata matokeo. Tukishinda goli moja tumekwenda robo finali, tukishinda goli mbili tumekwenda robo finali, tukishinda goli tatu tumekwenda robo finali. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa ajili ya kupigania alama tatu za kutupeleka robo finali. Kwa hiyo hakuna option, ni mechi ambayo ina option moja pekee, option ya kwenda kushinda ili twende robo finali. Na mechi hii inatukumbusha msimu ule wa 2018 2019, tulikuwa na mechi ya sampuli kama hii ambayo tukishinda tumekwenda robo finali, tukifungwa mwendo tumeumaliza. Tukampiga IS Vita Club goli mbili, goli la Chama, goli la Shabalala, tukaenda robo finali. Mazingira yamejirudia tena. Safari hii tuko na Horoya, tukimfunga tumekwenda robo finali. Na Simba tumeshaweka wazi kwamba sisi kufeli kwetu kwenye michuano hii ya CAF ni robo finali na wala sio makundi. Simba hatujivunii kuingia hatua ya makundi, hatujisikii sifa wala fahari kucheza hatua ya makundi. Simba sisi kufeli kwetu ni robo finali, na robo finali insha Allah tunakwenda kuipigania siku ya Jumamosi. Kwa siku ya Jumamosi kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba tunaingia Benjamin Mkapa kwa lengo la kuipeleka Simba robo finali, kwenda kupambana, kwenda kupigana, kwenda kufanya kila kinachowezekana kwenda kucheza robo finali. Hatukubali, hatuko tayari kuishia hatua ya makundi. Tena mbaya zaidi kuishia hatua ya makundi wakati mechi ya kutuamua kutupeleka robo finali iko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo heshima ya nchi lazima tuiweke mbele, lakini kubwa kabisa status ya Simba ni kucheza kuanzia robo finali kwenda huko mbele. Kwa hiyo lazima tutaingia katika mchezo wetu wa Jumamosi insha Allah kuhakikisha kwamba tunapambana kwa hela yote, mnyama anakwenda kucheza robo finali. Waamuzi katika mchezo wetu wanatoka nchini Misri kwa maana Egypt, na waamuzi wote wanne wanatoka Misri. Waamuzi wa kati ni Mohamed Adel Hussein, huyu atakuwa ni center referee, lakini akisaidiwa na Ahmed Hassan Ibrahim atakuwa ni msaidizi namba 1. Msaidizi namba 2 ni Hani Abdel Fattah na fourth official na Mohamed Maarufu ambaye ni mwamuzi wa akiba msaidizi. Na waamuzi hawa wanne kutoka nchini Misri watawasili Tanzania alfajiri ya tarehe 17. Maafisa wengine wa mchezo huo, match commissioner ni Adriano Victorien, yeye ni kutoka Madagascar, lakini vile vile referee assessor ni Alhanase Mkibitu, yeye ni kutoka hapo Rwanda, na General Coordinator wa mchezo huo kwa maana GC ni Gomezani Zakazaka, huyu anatoka Malawi. Kwa hiyo hao ndio maofisa ambao watakwenda kuamua mchezo wetu dhidi ya Horoya na wataanza kuwasili nchini Tanzania alfajiri ya tarehe 17. Wageni wetu kwa maana ya Horoya wenyewe wanataraji kuwasili Tanzania tarehe usiku wa tarehe 16, ambapo wanatarajia kuwa na msafara wa watu 44. Kwa hiyo Horoya watawasili nchini usiku wa tarehe 16. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 17 asubuhi. Kwa hiyo anahitaji kwenda kuwapokea Horoya, taarifa rasmi ni hiyo kwamba wanawasili usiku. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Horoya, viingilio ni vile vile ambavyo tulikuwa navyo katika mchezo iliyopita. Kiingilio cha chini ni shilingi 3,000. Mzunguko VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za platinum, tiketi za vibopa, vibosile vile vile zinapatikana kwa shilingi 150,000, ambapo unapata kifurushi kutoka Simba Sports Club, usafiri kutoka Hayat hotelini kwenda mpaka uwanjani na kutoka uwanjani kurudi Hayati, na ukiwa uwanjani pale unapata huduma zote za kiplatinum Kwa maana ya chakula, vinywaji, vinywaji vikali, vinywaji laini, yani wewe tuna na mzigo wako. Lakini vile vile tunaendelea na Simba Executive Tickets. Mechi iliyopita dhidi ya Vipers tuli introduce Simba Executive Tickets, ambapo kampuni yenye uhitaji wa kulipia wafanyakazi wake tunawapelekea tiketi katika ofisi zao kuanzia 20, alafu tunawapa na kibali cha kuingiza basi mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo tiketi zao maalum ni 20,000. Anayehitaji tunawasiliana hapa ofisini, tunawapelekea tiketi zao, alafu muda ukifika tunakwenda kuwapa kibali kwa ajili ya kuingiza gari lao mpaka uwanjani. Wakifika uwanjani wanapokelewa na ushers wetu, wadada fulani wazuri hivi, wanawapeleka mpaka kwenye siti zao, wanatulia, wanamwangalia mnyama anakwenda robo finali. Baada hapo wanaingia kwenye magari yao, wanasambaana. Lakini baada ya kuintroduce Simba Executive Tickets ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya makampuni, mataasisi na mashirika, yapo matawi ambayo yameulizia, bana, sisi kama tawi hatuwezi kufanya kitu kama hicho, tukajikusanya watu wetu 20 30 tukanunua tiketi za 20,000 alafu tukapata hicho kibali. Tuwaambie tu kwamba tawi ambalo litakidhi haya masharti ya kuwa na watu kuanzia 20 kwenda mbele na kununua tiketi za 20,000, basi watapatiwa na wao kibali cha kuingiza gari ndani ya uwanja kwa maana ya car gate pass. Kwa hiyo tawi lolote ama watu wote ambao watajikusanya 20 plus watapata huduma ya Simba Executive Tickets.